Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Wapenzi watazamaji, leo tutazungumzia sheria zinazosimamia uchaguzi. Bwana Maulid, kwanza karibu kwenye kipindi chetu cha leo.
Asante ndugu mtangazaji.
Hebu tuelezee kuna sheria zipi zinazosimamia uchaguzi?
Kwa upande wa Zanzibar, sheria zinazosimamia uchaguzi, kwanza, sheria ya kwanza ni Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, lakini sheria nyingine ni sheria ya kuanzisha afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, sheria namba 1 ya mwaka 2017. Kuna sheria ya kura ya maoni, sheria namba 6 ya mwaka 2010, na kuna sheria ya uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018. Lakini pia tunatumia sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 1992. Hizi ndio sheria ambazo zinasimamia uchaguzi kwa upande wa Zanzibar.
Tuelezee muundo wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018.
Sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ni sheria ambayo ilipitishwa na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2017 na kutiwa saini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wakati huo, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Na sheria hii ilitungwa kuja kufuta sheria ya uchaguzi namba 11 mwaka 1984 ambayo ilikuwa ikitumika katika masuala ya uchaguzi wa wakati huo. Kwa sheria hii imekuja kuifuta sheria hii na sasa tunatumia sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Sheria hii muundo wake imeundwa kwa vifungu 145 ambavyo vimegaiwa katika sura 7 na sehemu zake mbali mbali. Sura ya kwanza ya sheria hii inazungumzia kuhusiana na masharti ya utangulizi, kutaja jina la sheria, kutaja tafsiri, vifungu vya tafsiri na mambo mengineyo. Alafu sura ya pili ya sheria hii ambayo imeundwa katika sehemu 4. Sehemu ya kwanza inazungumzia kuhusiana na daftari la kudumu la wapiga kura kama tunavyoelewa. Alafu sehemu ya pili inazungumzia swala zima la uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kama tunavyojua kuna zoezi la uandikishaji, kwa hivyo masuala yote ya uandikishaji yamezungumzwa katika sehemu ya pili ya sura ya pili. Na sehemu ya tatu ya sura ya pili inazungumzia sana ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura, na sehemu ya nne katika sura ya pili inazungumzia swala zima la uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hii ni sura ya mwanzo ambayo ina sehemu hizo nne. Sura ya pili ya sheria hii nayo ina sehemu sita, imeundwa kwa sehemu sita. Sehemu ya kwanza inazungumzia sana uchaguzi mkuu, vipi unafanyika, taratibu za kufanyika, wanaohusika kuingia katika uchaguzi mkuu, wasimamizi wa uchaguzi mkuu. Kwa hivyo inazungumzia katika sehemu ya kwanza ya sura ya tatu. Sehemu ya pili ya sura ya tatu inazungumzia kuhusiana na swala zima la uteuzi wa wagombea, wateuzi wa wagombea, wale wagombea vipi wanateuliwa, taratibu za kuwateua wagombea wa urais, wagombea baraza la wawakilishi na wagombea wa udiwani. Hao masuala yote ya uteuzi wa wagombea yanazungumzwa katika sehemu ya pili ya sura ya tatu. Sehemu ya tatu ya sura ya tatu inazungumzia swala la kampeni za uchaguzi. Kampeni zinafanyika vipi, utaratibu wa kufanya kampeni, ni sehemu gani zinafanyika, vipi zifanyike, zote zimeelezewa katika sehemu ya tatu ya sura ya tatu. Sehemu ya nne katika sura ya tatu inazungumzia swala la matayarisho ya kupiga kura. Vipi kura matayarisho yafanyike, matayarisho yake yako vipi, utaratibu wa kuweka vituo, utaratibu wa maeneo, kupanga, yote matayarisho yote yale yameelezewa katika sehemu ya nne ya sura ya tatu. Sehemu ya tano ya sura ya tatu inazungumzia sana swala la upigaji kura. Upigaji kura ufanyike vipi, kura zinapigwa wapi, mtu akiingia katika kura apige vipi, zote zimeelezwa katika sehemu ya tano ya sura ya tatu. Na sehemu ya mwisho ya sura ya tatu ambayo ni sehemu ya sita inazungumzia swala zima la kuhesabu na kutangaza kura. Utaratibu wa kutangaza kura, tangu kuhesabu mpaka kutangazwa na kutoa matokeo, yote yameelezwa katika sehemu ya sita ya sura ya tatu. Kwa hiyo hii ni sura ya tatu ambayo ina sehemu zake hizo sita. Sehemu ya nne ina sura ya nne ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni uangalizi wa uchaguzi, utaratibu wa uangalizi unapatikana vipi, wakishakuja wafanye taratibu gani, vipi wafanye uangalizi wao, imeelezwa katika sehemu ya kwanza ya sura ya nne. Na sehemu ya pili ya sura ya nne ni swala zima la Elimu ya wapiga kura itolewe vipi, nani anapaswa kutoa elimu ya wapiga kura, utaratibu wa kutoa elimu ya wapiga kura wote umeelezewa katika sehemu ya pili ya sura ya 4. Hiyo ni sura ya 4 ambayo ina sehemu mbili. Sura ya 5 ya sheria hii inazungumzia swala zima la utatuzi wa migogoro itakayotokea baada ya uchaguzi. Kama unajua, baada ya uchaguzi kutakuwa kuna migogoro mbalimbali ambayo itatokezea. Sasa ule utaratibu wa kutatua migogoro hiyo imeelezewa katika sura ya 5 ya sheria hii. Sura ya 6 inazungumzia makosa mbalimbali, makosa ambayo yanatokea kuanzia tangu mwanzo, makosa yanahusiana na uandikishaji, makosa wakati wa uchaguzi, makosa wakati wa kampeni na makosa mengine mengine yanayotokea, yote yameelezewa katika sura ya 6, inaelezea makosa mbalimbali pamoja na adhabu zake. Na sura ya 7 hii ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inazungumzia masuala ya fedha za kuendesha uchaguzi na fedha nyinginezo, na sehemu ya pili ya sheria hii ya sura ya 7 hii mwisho inazungumzia masharti mengineyo kama inavyotoka katika sheria kuna masharti mengineyo mwisho yanaelezwa mbalimbali. Kwa hivyo yale yameelezwa katika sehemu ya pili ya sura ya 7. Kwa hivyo huo ndo muundo wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ambao umeundwa kwa sura 7 ambazo ndani yake mna sehemu mbalimbali na vimewekwa kwa vifungu 145 vinatengeneza sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018.
Nikushukuru kwa maelezo yako mazuri juu ya muundo wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018.
Asante mtangazaji.
Wapenzi watazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwaherini.